Ayoma TV tumekutana na ALLY MAYAY Tembele. Bado leo kuna maadhimisho mwaka mmoja wa Mama Samia katika mchezo ambao ulipigwa hapa ni kuleta umoja kwa watu ambao walicheza mpira pamoja na viongozi wa mpira. Kwako wewe umeona ni kitu cha namna gani kwenye soka la nchi yetu kufanya kitu kama hichi?
Hili tukio sio tukio, ni tukio la mara ya pili sasa. Tangia hii utaratibu wa kuwa timu ya Friends of GSM ambao ni marafiki wa GSM, huwa tunacheza na muungano wa waandishi wa habari. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo of course ilianza tangia mwaka jana, lakini kadiri miaka inavyozidi kwenda yanakuwa yani tayari ni officially kwamba kutakuwa na tukio, kwa sababu ndio maana ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu pamoja na yote yani ni muunganiko. Kwa hiyo tunakutana kwenye bonanza kama hivi tunacheza na baadaye mnapata nafasi ya kubadilishana mawazo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa, kwa sababu tumeunganisha na ile tukio la siku 365 za Mheshimiwa Rais katika nafasi ya Rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwanza muunganiko ambao sababu hasa ni mpira, lakini pia ndio ushirikiano ambao mara nyingi huwa yanasaidia sana kutuunganisha. Na unajua mpira ndio kitu ambacho kimesaidia kutengeneza muunganiko katika maeneo mengi duniani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kuthibitisha thamani halisi ya mpira.
So far tunazungumzia mpira, tunazungumzia soka, tunazungumzia vilabu, tunazungumzia ngazi ya taifa. Mpaka sasa ngazi ya vilabu tumefanikiwa kwa kiwango gani?
Ngazi ya vilabu kwa kiasi fulani kuna mabadiliko yameanza kufanyika kwenye vilabu kwa sababu mpira ilikuwa huko nyuma ulikuwa ni mpira wa ridhaa, ambapo mchezaji alikuwa anacheza kwa ridhaa, na hata utasikia wafadhili, unasikia mfadhili sio partner, mfadhili. Kwa hiyo anafadhili kama vile anatoa sadaka. Sasa lakini sasa hivi unasikia kuna sponsor, yani sponsor ni business partner ambaye anawekeza fedha ili yeye apate kile anachokitaka na wewe mwenye timu upate kile unachokitaka. Kwa hiyo kwenye baadhi ya timu sasa hivi unaona kwenye timu nyingi tu hadi kuanzia kina Biashara kule tunazungumzia kina Geita Gold wanao sponsor ambao wamefanikiwa kuweka fedha kudhamini, ambapo gharama za uendeshaji zimekuwa kwa kiasi kubwa, yani zimekuwa covered, kitu ambacho kinapelekea sasa hata wachezaji mishahara yao, masuala ya accommodation, masuala ya usafiri yamekuwa yamepata ile solution ambayo kwa huko miaka ya nyuma ilikuwa inategemea mtu ndio ajitolee. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya hatua, lakini kitu kingine ni miundombinu. Kwa kiasi fulani kuna baadhi ya vilabu walivyoanza Mtibwa miaka ya nyuma, Azam walipopata kuwa na miundombinu yao wenyewe, sasa hivi kuna kina Ihefu, wakina Geita Gold wana viwanja vyao, naona kabisa miundombinu inaendelea kukua. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinaanza kuonyesha ile thamani halisi ya mchezo wa mpira miguu kwa maana ya ajira tofauti na ilivyokuwa zamani. Na tukisema tuanze kuhesabu sasa hivi ni wangapi wanaoishi kutokana na kucheza mpira au wangapi wanaoishi kutokana na tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, achilia mbali wachezaji wengine walioajiriwa kwenye vilabu na wanaishi, au wanahabari au wadau tu ambao wanafanya kazi wanatoa huduma nyingine, ni wengi. Sasa hiyo tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu ni tasnia kubwa tofauti na ilivyokuwa zamani ambapo ilikuwa watu wanacheza kwa sababu labda za kiafya au kwa sababu tu za kujiburudisha.
Bana, nafikiri nimekuelewa. Hivi sasa katika ligi kuu maana inaendelea, lakini pia Simba ni mwakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa Confederation Cup. Jana amepoteza hatua goli 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Ni swala ambalo tulizungumza mechi wakati tunaanza michuano hii ya hatua makundi kwamba ASEC Mimosas sio kibonde ambavyo wengi wanamtegemea. Sasa hivi yeye ndo kinara wa kundi. Unaona ni ilikuwa ni kundi la namna gani na wakati tunaelekea mwishoni mwa kumaliza hatua ya makundi?
Ni kweli. Of course ni kundi gumu, ndio sababu unaona kuna timu actually pale ASEC wanaongoza wanakiwa na pointi 9, lakini RS Berkane pointi 7 na Simba pointi 7, lakini Gendarmerie wana pointi 5. Kwa hiyo ukiangalia kundi unaona kabisa kiwango cha ushindani ni kikubwa, na ndio sababu mpaka mechi ya mwisho, raundi ya mwisho ndio itakayoamua timu gani mbili zitakazofanikiwa kuingia kwenye robo finali. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha ushindani uliokuwa kwenye kundi, lakini kwa faida ya Simba ni kwamba ni timu ambayo imefanikiwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani katika mechi zake mbili, na ndio sababu wamepata alama 6. Lakini sasa thamani ya alama moja walioipata dhidi ya Gendarmerie hapa ndio inaonekana. Ndio sababu sasa hivi kuwa na pointi 7 mpaka sasa hivi ana uhakika kama atashinda mechi ya mwisho ya nyumbani, maana yake ni kwamba tayari amesha qualify kuingia kwenye hatua ya robo finali. Sasa moja kati ya faida ambayo iliipata Simba ni kufanikiwa kwanza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kupata alama 6, lakini pia na kupata alama moja away, kitu ambacho kwenye kundi hakikuwa kigumu kwa sababu hata RS Berkane jana wamepata sare na ndio wameweza kufikisha pointi 7. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo Simba waliweza kujipanga kwenye matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kama watafanya vizuri katika mechi ya mwisho uwanja wa nyumbani, tayari watafanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Kwa mara ya tatu mfululizo wakifuzu hatua ya makundi, Simba kufuzu hatua inayofuata, ni kwamba wanajua sana kuzicheza hizi karata kwenye hatua ya makundi mpaka hivi sasa so far.
Of course umefahamu, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo inaonekana wamejifunza ni hata ile kuondolewa tu kwenye utakumbuka kwanza mara misimu mitatu iliyopita, utakumbuka walishinda hapa lakini wakaenda Kongo wakafungwa goli 5, walishinda hapa wakaenda Misri wakafungwa goli 5. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo inaonekana walikuwa wamejifunza, lakini pia hata katika mechi iliyotolewa kwenye CAF Champions League ile hapa hakuna mtu aliyekuwa anatarajia, sio kocha, sio wachezaji, sio kwamba, lakini walikuwa wameshaingia na winning mentality, wanaingia uwanjani na mpaka half time wakawa wanaongoza goli 1, lakini kipindi cha pili ndio wakaruhusu goli 3 wakaondolewa. Sasa ile yenyewe ni moja kati ya mafundisho ambayo Simba yamewafanya, sidhani kama wanaweza kawa na mentality hiyo katika mechi nyingine yoyote wanaocheza nyumbani. Ndio sababu unaona kabisa katika mechi zote ambazo wamekuwa wakicheza katika uwanja wa nyumbani wanaingia kucheza mpira kwa malengo ya kupata ushindi, kama ambavyo jana umeona wale ASEC Mimosas ndio ni uwanja wa nyumbani, lakini unaona kabisa kwamba objective ilikuwa ni kupata ushindi. Ndio sababu unaona Simba wanamiliki mpira, lakini umiliki wao wa mpira kwa kiasi kidogo ulikuwa una madhara zaidi kuliko ni umiliki wa mpira wa Simba. Unaona watu kama kina Azizi au yule Konate alivyokuwa mikimbio yao kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa yote ina madhara. Unaona kabisa kwamba hawa wamelenga kupata alama tatu na sio kitu kingine.
Tuambie Simba unaona vipi karata yao ya mchezo wao wa mwisho? Nini wakifanya?
Kwa experience waliokuwa nayo na uzoefu waliokuwa nao na record waliokuwa nayo ya matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani, nafikiri wanayo nafasi. Kikubwa ni kupanga mkakati wa kupata ushindi na sio kwenda kuperform. Mkakati wa kupata ushindi huwa ni cha msingi ni kuweka mpira nyavuni. Hata upige pasi mbili tatu, lakini umefunga mpira, umeweka mpira nyavuni, baadaye unakwenda kujilinda, wala haiwezi kuwa shida. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba wanatakiwa kuifanya, na kwa experience walionayo naamini lazima saa hizi mpaka sasa hivi Mwalimu Pablo atakuwa ashafanya analysis na kuanza kuiandaa timu aina ya mchezo watakaocheza siku hiyo, kwa sababu ni mechi muhimu, ni mechi ya yani it's a do or die. Simba hawezi kuingia kwa ajili ya kupata sare, ni ushindi tu ndio utakaomfanya Simba iweze kufanikiwa, kama ambavyo ile mechi itakayocheza kule RS Berkane ambao watacheza Morocco. Of course kwa ASEC Mimosas wao wataingia, hata sare itawanufaisha. ASEC wakipata sare watakuwa na alama 10. Kwa hiyo wale RS Berkane wataingia nao kwa kutaka kupata ushindi tu. Kwa hiyo kuna advantage walizonazo kwa RS Berkane ni kwamba wanacheza katika uwanja nyumbani. Hali kadhalika advantage pia walionayo Simba wanacheza katika uwanja nyumbani, kitu ambacho kinawafanya waingie kwenda kuattack kwa muda wote na sio kwenda kudefend.
Simba unaionaje sasa kikosi, rotation ya kikosi, aina magoli ambayo jana walifungwa, uimara wa Aishi Manula, kiujumla ni vitu ambavyo Simba waende wakavifanyie kazi.
Of course kwa golini wala hakuna shida. Kwa golini Aishi Manula hapana shaka ni miongoni mwa magolikipa bora. Ukiangalia jana save alizosave, achilia mbali penalty, lakini save tu zile dangerous save ambazo alizosave, kama angekuwa hayuko vizuri pengine Simba ingeweza hata kuruhusu magoli 5. Kwa hiyo kwa golini wala hakuna shida. Hata kwa mbele approach ile aloingia nayo kwa jana ndio ilikuwa ni open play, kwa sababu jana uliona ndio alikuwa anacheza away, lakini kuingia na washambuliaji watatu unaona walivyoanza na Sako, Kibu Dennis, lakini pale akawepo Kagere, alafu nyuma Larry Bwalya. Unaona kabisa kwamba mwalimu kaingia kwenda kuattack. Kwa hiyo nafikiri approach hiyo hiyo ya kwenda kushambulia ndio nafikiri approach ambayo tutakayotumia katika mechi hapa, kwa sababu objective ni kupata alama 3 alafu baadaye kuweza kulinda ule ushindi ambao watakaokuwa wameupata katika mechi hiyo.
ALLY Mayay, magoli ya jana yaliyofungwa na ASEC Mimosas, hususan bao la pili, na unaweka katika level rank ipi ama unazungumza katika mlengo upi? Magoli ya aina gani ambayo ni corrective mistake ama ni zono ambayo mistake yenyewe ambayo kiujumla ama ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja?
Of course magoli yale ni collective mistake, ni magoli ya safu nzima ya ulinzi. Ndio hata mwalimu alifanya mabadiliko ya ulinzi, lakini ukiangalia magoli yaliyofungwa katika mechi ile ni collective mistake. Unaona ni uwezo wa mchezaji binafsi. Mtu kama Kia Azizi, magoli ambayo anafunga umeona kabisa ni kutokana na uwezo wake binafsi. Tani anakwenda kushuti kutoka shot, yani kwa mguu wake wa kushoto, ambapo hata Aishi Manula alikuwa hatarajii. Ni miongoni mwa vitu ambavyo lazima utamsifia yeye kuliko ni kuangalia mapungufu, kwa sababu yale huwezi kusema kwamba ni era ya 80%. Kama ni era basi 20%, isipokuwa mtu aliyetumia hiyo mistake ya 20% ndio anatakiwa apewe heshima kutokana na, kwa sababu sio kazi rahisi mtu wewe ufanye kosa kwa 20% tu mimi nitumie. Sio kila mtu anaweza kutumia hilo. Kuna mtu mwingine mpaka wewe ufanye kosa la 80% au 90% ndio analitumia, lakini kwa wachezaji wa kiwango kile hata 10% tu ya makosa yeye anaitumia na anaiconvert inaweza kuwa goli. Kwa hiyo kwa magoli ambayo alifungwa lazima uzungumzie uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa ASEC kuliko ni mistake. Ndio ni collective mistake ya Simba ambayo kwa jana walionekana kwenye safu ya ulinzi kuna baadhi ya mistake ambazo lakini ni collective, sio ya mtu mmoja mmoja.
Zungumzo wa Kibu Dennis kwamba ametoka kwenye majeraha anaingia kwenye kikosi anapata nafasi sio tu kimataifa, hata mechi za nyumbani. Kibu Dennis ni mchezaji wa namna gani ambacho watu wengi hawakijui?
Hapo ni character. Mwalimu huwa unajua unavyomzungumzia Morrison au unavyomzungumzia Saido Ntibazonkiza au unavyozungumzia Miquissone, moja kati ya vitu ambavyo ndio wana uwezo huo, lakini character, yani tabia ya ushindani, tabia ya kutokata tamaa, tabia ya kuriski, tabia ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu yoyote, mchezaji kama yule na mtu ambaye anapenda kucheza mpira wa spidi, ni lazima atamtumia mchezaji kama yule, na ndio sababu ametoka kwenye injury, anapewa nafasi ya kuweza kuingia. Kwa hiyo kikubwa ambacho Kibu Dennis ambacho naona kinampa nafasi ni character, ni tabia yake ya ushindani na tabia yake ya kutake risk katika maeneo sahihi, ambapo huwa muda wote mikimbio yake ya mbele huwa inakuwa na madhara, hata kama sio direct, hata indirect, yani hata mkimbio wake unaweza kumsababishia mtu mwingine ambaye kwenye nafasi akatengeneza nafasi au akaitumia nafasi.
Mwisho kwa yote, nini kauli yako kwa Simba, kwa uongozi wa Simba ama kwenye benchi la ufundi ambacho nakiona maybe kirekebishwe kuelekea mchezo unaokuja dhidi ya US Gendarmerie?
Kwa uongozi wa Simba kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya ni kwenda kutaka kupata ushindi na sio kwenda kucheza mpira. Kwenda kutaka kupata ushindi katika mechi ya mwisho, kwa sababu kinachotakiwa ni alama tatu, ni alama tatu na sio kwenda performance. Performance sio objective, kinachotakiwa ni alama tatu. Kwa hiyo katika mechi hiyo kwa kocha nafikiri anatakiwa ajikite kwenye kutafuta goli na kulinda goli, ndio kitu pekee ambacho kinatakiwa kutumia katika mechi hiyo.
Shukrani sana.
Asante.